Kuna hii hapa story ambayo ina trend sasa hivi. Meneja wa Yanga Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania kwa kosa la kuwashurutisha waamuzi waliochezesha mchezo wao dhidi ya Coastal Union kuamini maoni yake. Imeelezwa kwamba hatua yake ya kutumia kompyuta kuwaonyesha marudio ya video ya matukio mbalimbali ya mchezo huo kama ushahidi wa yale aliyokuwa akiyalalamikia. Kamati imetafsiri kitendo hicho kama kinachoweza kushawishi shari au vurugu uwanjani. Walter atakosa mechi dhidi ya Azam itakayochezwa kesho Jumamosi, mchezo wa Tabora United utakaochezwa Novemba 7 na mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate. Sasa hiyo hapo ni update sasa hivi ambayo nimekuletea michezo ambayo inawafuata watu wa Yanga. Sijui kuna nini kimeingia hapo katikati, unaweza kudondosha comment yako hapo. Unafikiri ni nini kinahitajika kufanyika katika timu hiyo ikiwa ni solution ya haraka kabisa? Asante, tumechangamka.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.